Hello my lovely people, hello everyone. Hope you are good. I'm also good. Thank you so much guys for those who are subscribing to my YouTube channel. I can see we are going every day, every day, every day. Hakuna siku yani sikuti mkini support. Nilisema that is the only way yenye unaweza ni support nayo, and even me that is the only way yenye naweza kutana na video zako ni kusupport nayo. So tulisema tunasupportiana guys. Okay guys, today niko hapa kuongea about what is happening back in our Kenya. Sababu tulisema if we look at Kenya now, it has turned to another world yenye hatujui ni world gani hiyo. And so those photos which are popping here, you can see those photos. Ukiangalia hapo chini kwa those photos, huyo amelalishwa hapo chini ni mtoto ambaye amekidnapiwa. Huyu jamaa mwenye ako na squared black and white sweater niye amekidnap huyu mtoto. Akikidnap huyu mtoto ndio sometimes tukue tunaona pia venye God work, Mungu venye huwa anafanya. Wakati amekidnap huyu mtoto, amepigia a certain DCI mwenye walikuwa wanafanya kazi na yeye, lakini yule DCI alichange akasema hatafanya hiyo kazi. And so akimpigia simu alikuwa anafikiria bado yule DCI anafanya ile kazi, so alikuwa anamuitia huyu mtoto ndio waweze kupeleka kwenye wanapeleka. Huyu mtoto, huyu mwenye kukidnap anasema isipokuwa ni venye huyu mtoto anatakikana akiwa mzima angekuwa amemuua. Na hapo ndipo ananyamazisha mtoto akimwambia anyamaze ama amuue. Anaongelesha mtoto vizuri, anamwambia isipokuwa ni venye kwenye unahitajika ukiwa mzima, ningekuwa nimekuua. Sababu anja yangu ni pesa. That is what the kidnapper is telling that kid. So ni Mungu analilia huyo mtoto na anaprotect huyo mtoto just because ameitishwa akiwa mzima. DCI naye anamuuliza, unatuma watoto majuu, unauza watoto majuu na uuzi wako. Kwa nini unauza watoto wengine? Kwa nini unjali damu ya binadamu mwenzako? So hawa watoto wenye wanachukuliwa wanauzwa wakiwa wazima, wanauzwa majuu. Watoto wengine wanauzwa Sudan, watoto wengine wanauzwa Iraq. I hope hizi vitu mumesikia. Na kama mtoto watakikani akiwa mzima, wanataka the part, the body part. Kwa nini wao watu wanatoa the body part? Sababu wale watu ambao wananunua those body part, kuna wale watu wenye wako majuu, kama vile mnasikianga watu wakiwa Gulf that kuna mtu fulani mgonjwa anahitaji kuchenjiwa kidney. So hawa watu wenye wako Kenya wanaimba wale watoto, wanatoa kidney ndio wauze majuu, sababu ni pesa mingi, ndio wale watu waende wakachenjiwe. So you can try to imagine, ukiacha Mkenya mwenzako akiwa kiwete ndio utajirike na ndio uende ukasaidie mtu mwenye hata huwezi kutana na yeye kwa barabara akakusaidia na maji. Ndio ujue wakati watu wengine wanafanya mambo mbaya, they don't think. Sijui ni kupagawa ama ni shidano wanakuanga wamedungwa ya kufikiria tu kuua. So hapa unaangalia unaona DCI anajaribu kupigania huyu mtoto. Guys, watu wengi Kenya wamejawa na unyama. Yaani mtu hataki kufanya kazi sababu wanajua kuna mtoto ataimba, kuna mtoto atakidnap, haende auze yule mtoto apate pesa. Huyo ni mtu mwenye hataki kufanya kazi kabisa. Huyo ni mtu hataki kuchoka kabisa. Sababu anajua kuna mtoto wa neighbor aliona mahali, kuna mtoto wa sistake wa brothake aliona mahali, so anaona huyo mtoto tu hivi, anaona pesa. Akiona tu mtu hivi, akiona tu, na nashindwa kwani ni wasichana tu wananunuliwa. Sababu wale watu wengi wanakidnapiwa.
ni watoto wasichana na wamama. Unashindwa why, what is happening, what is going on? Ni nini kinafanyika? Aki Mungu, Mungu wetu tu niache kunyamaza tena, niangamize hawa watu wote wenye wanafanya hivyo. Na ndio maana Kenya tunakubwa na mambo kila siku, sababu already Mungu amekasirika. Hiyo damu yenye inamwagwa kila siku inamulilia Mungu. Kenya kumekuwa kubaya. Before tulikuwa tunasema Saudi Arabia ni kumbaya, lakini guys, Kenya saa hii kumekuwa kumbaya more than even Saudi Arabia. Saudi Arabia wakikuua ni kama umefanya kitu na ni kitu umeenda opposite the law. Na hawauangi sana sana watu wa kwao, wanaua the foreigners. Lakini Kenya na ujinga yao na kutaka pesa wakajisahau, unakuta mtu anaua hadi mtoto wake. Mwanaume amebebana tu na mtoto tu, amechukua tu mtoto tu sababu amesikia atauza 700,000, atauza 1 million. Anaona afadhali niache kuona huyu mtoto akizurura hapa nje, nichukue huyu mtoto atoke pesa. Nichukue huyu mtoto niende nitupe. Nichukue huyu mtoto niende niuze atolewe kidney. Hata aujali the pain of that kid. Ukumbuki hiyo ni damu yako. Ukumbuki kuna siku moja hiyo damu itakulilia. Yaani utu imeisha kabisa Kenya. Utu kabisa imeisha. Ni leo hawa wenye wanakidnapu mmoja anauawa, kesho kunakuja mwingine. Wanashikwa, wanamalizwa, kesho kunakuja mwingine. So Kenya wale ambao watu wamebaki wazuri wenye hawafanyi hizi mambo ni wachache. Na most of the people wenye wanachangia hizi mambo kufanyika wako kwa serikali. Sababu you can't tell me hizi mambo zinafanyika na hakuna kitu yoyote inafa. Hakuna hata askari anaonyeshana akiwa kwa hiyo kichaka akipigania hao watoto. Hakujatokea hadi askari mmoja ati tunaona akishoot mwenye anajaribu kukidnap ama kuimba watoto. It only the Gen Z, it only akina Raf na Chisaka wenye tunawaona kwa kichaka wakiwa na akina Masai na Ndaguro huko wakijaribu kupigana na hawa watu waache kuimba watoto, wakijaribu kuokoa watoto. Si basi government imalizwe, Gen Z ifanye kazi? Ama mnasema aje watu wangu? Tuongeeni tu in real sense. Tuongeeni tu ukweli. Like now, Raf anaumia, Raf anateseka sababu alienda kusaidia mtoto. So huyo mtu alishutiwa akijaribu kuokoa mtoto. Na after kushutiwa, sijaona mtu yoyote wa government amejitokeza kujaribu kupigana na yule mwenye alishoot Raf. Kujaribu kupigana na yule mwenye anatumia ngano ovyo ovyo. Iko tu, na si eti kusema hizi mambo government haioni, inaona. So our Kenya, nalaumu government yenye tuko nayo saa hii. Sababu ile mambo iko Kenya saa hii haijawahi happen, haijawahi fanyiwa, hata kama imekuwa ikifanyika, haijawahi fanyika hivyo openly kama venye inafanyika saa hii. Ni sababu the government we have, hata yenyewe inatumika kufanya hiyo kazi. Inatumika kukidnap watoto. Wengine unaona mtu ameimba mtoto, ameua mtoto, anajaribu kuweka ile damu kwa chupa, aende akauze damu. What a evil world. What a evil world do we have? What a evil government do we have? Yenye haijali maisha ya mtoto. So it like, ni kama watu watachimba dunia, tutachimba hadi mashimo, tukue tunaishi huko. At least ukuwe unapitia juu, lakini ndani kuna watu. Ndio tujaribu kuficha na kusecure watoto wetu.
It's so painful. Mambo ingine ikifanyika, ama ati ukiwa Gulf uende ukakute mtoto wako alikidnapiwa, ameuzwa kwenye umetoka na hukukutana na yeye. Uniambie ukikutana na mtu kama huyo utamfanya nini? So that means in Kenya tunafaa hata sisi kila mtu akuwe na gun ndio at least uweze kujisecure na kusecure watoto wako. Tukuwe na gun kama vile watoto wa Gulf. Watoto wa Gulf kila mtu anakuanga na yake. Ukicheza anakutolea, lakini hawawezi toa hivyo ovyo ovyo kama venye zinatolewa saa hii Kenya. Saa hii Kenya hata unatembea nayo ni kama panga. Before nilikuwa naona ukitembea ndi na panga town unafaa kufunga hiyo panga isionekane, sababu ikionekana utafungwa. Siku hizi inatembea tu hivi sababu imekuwa a very free country. You can do whatever you want. Me I can remember very well. One day it happened, my uncle alikuwa anatembea na panga town. Alifungwa miaka 5. 5 good years. But today vitu kama hizo haziko. Ni kama Kenya imegeuka, si wachange hadi jina. Iache kuitwa Kenya iitwe world wingine, wakati tarudi kwa line tuirudishe Kenya. Sababu this is not the Kenya I knew before. Kenya imeharibika, imekuwa dunia ingine, imekuwa country ingine haieleweki. Hata ndio maana naita dunia ingine na shida what am I saying? Sababu walai tukienje, unaangalia zile vitu zinafanyikia watoto mahali huko, ukikumbuka mtoto unasikia tumbo yako imetetemeka. Guys. I think government inafaa ishuke chini, Gen Z kalie kiti. Sababu I think Gen Z can do better than the government is doing now. Silaumu Ruto, silaumu mtu yoyote, sitaji mtu yoyote sababu sina lawyer. Lakini ile mambo inafanyika Kenya saa hii ni mambo ingine haieleweki. Kuna time mambo hiyo ingekuwa ikifanyika Kenya, mnaona mapolisi wamemwagwa kwa kichaka. At least wajaribu kutoatoa hao watu wenye wanajificha huko na wale watoto wamefichwa huko. But today's Kenya, no, hakuna kitu kama hiyo. Ni ujipiganie wewe mwenyewe na hauna wa kukusaidia. Watoto wa wenyewe wanateseka kichakani, wanashutiwa wakipigania watoto. Ile kazi yenye serikali inafaa kukua ikifanya ndio akina Rafu wanafanya. Alafu mniambie saa hii hata usikie ni Ruto amekatwa kichwa imerushwa na huko, unaweza sikia vibaya, ama askari yoyote tu. That is not good. We need to pray. Mungu, walai Mungu amekasirika na Kenya. Mambo ingine inafanyika ni hasira yenye Mungu ako nayo, lakini ataokoa ambao ni wake. Lazima Mungu ataokoa walio wake. Mi vitu zingine najionea saa hii watu wangu sijawahi ziona. Andi unaogopa my friends, unaogopa, unashindwa wewe ukitembea tembea hivyo na ukikutana na hawa wanaume wakufieke, ujikute kwa kichaka, what will you do? It's so painful guys, it's so painful. Huyo mtoto namuona akijaribu kujigeuza hivi kwa video, akijaribu kujigeuza anaambiwa ati nyamaza ama nikumalizie. Na saa hizo mtoto amefunganishwa, amefunganishwa all over. Mungu asaidie tu na apiganie wenye wanajaribu kuokoa hawa watoto. Awafiche kabisa. Awafiche, awafiche kabisa. Wasipatane na wale waofu wakijaribu kuokoa hao watoto, wakijaribu kuokoa wale binadamu wengine, sababu watu wengine hawana utu. So guys, Thank you so much. Nilikuwa tu hapa nakuja kuongea about that. Let us comment down there. By the way, I'm so happy to find your comment. Sababu naona wengine pale chini wananiambia follow the case ya mtu fulani. Kuja nayo, you see. Follow those things. Hizo ndizo zile vitu zenye tunatakanga. Sababu na sisi wakati tuna follow those cases zinaendelea hivyo, yule mwenye kufanya ile video hanawezanga kufuatwa na watu wengi, na watu wanaenda pale wanajiangalilia venye kunafanyika. Mm. So guys, thank you so much. Thank you so much for the subscription. Thank you so much for the viewers. Thank you so much. I'm so happy, guys. The happiness I have in me, it can't be measured with anything apart from saying that thank you so much. Let us load to 1000, guys. Tufikisheni 1000. Tusonge tukisonganga. Thank you so much, guys. Let us meet to the next video. Thank you. Bye.